وانقطع الرجاء.
إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alu nabii dhari'ati wa hum ilayhi wasilati. Arju bihim u'ta ghadan biyadi al-yamini sahifati. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa leo tunao mnasaba unaohusiana na shahada ya imamu wetu wa nane, Imamu Ali bin Musa Ridha alayhi salam, ambaye ni katika kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayotaka kuyazungumza katika mnasaba huu ni mafunzo kutoka kwa imamu wetu wa nane Ali ibn Musa Ar-Ridha. Kwa hiyo sehemu yangu ya kwanza katika mnasaba huu itahusiana na wajibu wa kuwapenda Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, na sehemu ya pili tutamaliza kwa kutizama ile lifestyle au mtindo wa maisha ambao anatufundisha imamu wetu Ali ibn Musa Ar-Ridha kuwa nao daima katika maisha yetu. Kama tunavyofahamu ndugu zangu Waislamu, Ali ibn Musa Ar-Ridha hakuna shaka kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao kuwapenda ni wajibu katika Uislamu. Ni miongoni mwa wale watu ambao hata katika swala yako kuwataja ni wajibu, kwa sababu usipowataja swala yako itakuwa ni batil. Kwa hiyo ni lazima tu katika swala yako, sawasawa uwe ni Muislamu wa madhehebu yoyote ile uliyoishikilia, ni wajibu kuwataja Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, ni wajibu kumtaja Imam Ridha alayhi salam, ni wajibu kuwataja Ahlul Bait wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ujumla. Lazima tu katika swala useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ukitaka kurefusha utasema Allah wabariki ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Namna hii ndivyo unavyotakiwa kuiswali swala, kwa kuwataja Ahlul Bait alayhim salatu wassalam katika swala yako. Na hapa tunamzungumzia shakhsia hii au mtu huyu ambaye kwa hakika ni mwenye hadhi kubwa katika Uislamu, ni mwenye daraja kubwa katika Uislamu, ni shakhsia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'ani ndiye aliyewatukuza Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, na akawajibisha umma wa Kiislamu na watu wote kuwapenda Ahlul Bait alayhim salatu wassalam. Na kuwapenda kwetu Ahlul Bait alayhim salatu wassalam ni kuwapenda kwa kudhihirisha mapenzi yako kwa watu wa kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo usiogope kuonyesha mapenzi yako kwa watu watukufu wa kizazi kitukufu cha mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usiogope kuwapenda Ahlul Bait alayhi salatu wassalam kwa kuogopa kwamba labda ukiwapenda Ahlul Bait alayhi salatu wassalam basi watu watakuona kwamba wewe pengine umekuwa ni Ahlul Bait, Pengine wewe umekuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, pengine wewe umekuwa ni Shia Ithna Asharia. Kwa hiyo usiogope kuwapenda Ahlul Bait kwa kuchelea kwamba watu watakuita kwamba wewe umekuwa ni Shia, wewe umekuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni Muislamu. Madamu wewe ni Muislamu, kuwapenda Ahlul Bait alayhim salatu wassalam ni wajibu kwa Waislamu wote, pasina kujali madhehebu zao, pasina kujali ni wafuasi wa mlengo upi au madhehebu ipi katika madhahebu za Kiislamu. Inakutosha wewe kuwa ni Muislamu ambaye unaiamini Qur'ani tukufu, kuwapenda Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, na ukatambua ya kwamba Qur'ani hii unayoiamini inawajibisha kuwapenda Ahlul Bait alayhim salatu wassalam. Na kama tunavyosoma katika historia, maswahaba ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaongoa akawatoa katika zile zama za kijahilia na wakapata mwanga wa Uislamu, wakapata nuru ya Uislamu, wale ambao walikuwa na mali zao walifikia hatua wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba tunashukuru sana umetutoa katika giza la upotevu, tunashukuru sana umetupa mwangaza. Sasa wakataka wampe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehemu ya mali zao kama ishara ya kumshukuru kwa kuwatoa katika zile zama za kijahilia. Na hapa ndipo ilipoteremka aya hii, bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ya kwamba sema sikuombeni ujira wowote katika hii risala anayoileta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika huu ujumbe wa Allah aliyotufikishia mpaka leo hii sisi tukawa ni Waislamu. Allah anamwambia kwamba waambie hao waja wangu ya kwamba sikuombeni malipo yoyote katika hii kazi niliyoifanya ya kukufikishieni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda watu wa nyumbani kwangu, isipokuwa kuwapenda itra wangu, isipokuwa kuwapenda ahlul baiti wangu, isipokuwa kuwapenda wale watu wa karibu na mimi, vipenzi vyangu, ambao ndo huyu miongoni mwao tunayemzungumzia katika sehemu hii, tukikumbuka kifo chake cha kishahidi Ali bin Musa Ridha, katika wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muhammad ibn Idris maarufu kwa jina la Imam Shafi. Yeye hakuwa katika wafuasi wa Ahlul Bait, hakuwa ni Shia Ithna Asharia, lakini alikuwa na mapenzi makubwa ya kuwapenda Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Katika turathi zake ana maneno mazuri akiwazungumzia Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, ikidhihirisha ya kwamba si lazima wewe uwe ni mfuasi wa Ahlul Bait ndio uwapende Ahlul Bait, bali ukiwa katika madhehebu yako yoyote ile itakayokuwa, madamu wewe ni Muislamu, basi watakiwa kuonyesha mapenzi yako kwa Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini watu walimuona al-Imam Shafi ya kwamba wakamtuhumu kwamba amefanya kosa kuwapenda Ahlul Bait, amefanya kosa kudhihirisha mapenzi yake kwa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo wakamtuhumu wakamwambia, wewe umekuwa Shia. Lakini Imam Shafi aliwajibu watu hao kwa mashairi yaliyokuwa mazuri kabisa, na kama tunavyofahamu Imam Shafi alikuwa ni mzuri wa mashairi. Mashairi yake akiwasifu Ahlul Bait alayhi salatu wassalam ni mashairi yenye thamani kubwa sana, kiasi kwamba hakuna hata dhahabu ya aina yoyote unayoifahamu yenye thamani kufikia haya mashairi ya al-Imam Shafi akiwasifu watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nenda popote katika ile miamba ya ganda la dunia, tafuta madhahabu yoyote unayoyafahamu, hayataweza kuyafikia mashairi haya ya al-Imam Shafi. Na akiwajibu wale watu ambao walikuwa wanamuona kwamba ni kosa yeye kudhihirisha mapenzi yake kwa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kuwajibu Imam Shafi alisema, ya ahla baiti Rasulillah hubbukum faradhun min Allah fil Qur'ani anzala, ya kwamba enyi ahlu baiti wa Bwana Mtume, katika kuwapenda nyinyi ni faradh katika Qur'ani imeteremka. Mwenyezi Mungu amewajibisha ndani ya Qur'ani tukufu, faradhun min Allah.
fil Qur'ani anzala, na akasema kafakum min adhimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu, ya kwamba inakutosheni kuonyesha adhama yenu, inakutosheni kuonyesha daraja yenu, inakutosheni kuonyesha hadhi yenu mliokuwa nayo katika umma wa Kiislamu, ya kwamba yeyote mwenye kuswali na akaswali swala yake na asikutajeni katika swala, basi huyo mtu hana swala, swala yake itakuwa ni batili. Na hii ni adhama kubwa ambayo wanaipata na wanapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ni mja wa Allah, basi unatakiwa kuonyesha mapenzi yako kwa Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Imam Shafi anasema katika maneno yake ambapo alienda kuzuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alienda kufanya ibada ya hija, lakini katika historia yake inasema kwamba hakupanda mlima wowote na wala hakushuka bonde lolote, isipokuwa alikuwa akilia na akitoa machozi, akibubujikwa na machozi, na huku akiyasema mashairi haya kuhusiana na Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akisema: alu nabiyyi dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghadan biyadi lyamini sahifati, akisema kwamba alu rasul, alu nabii, watu wa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahlu baiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itra wa Bwana Mtume, dhariati, ya kwamba ni kigezo changu, ni kisingizio changu, ni hoja yangu. Wahum ilaihi wasilati, hawa ahlul bait ndio njia yangu ya kumfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Imam Shafi anatambua ya kwamba ili umfikie Bwana Mtume, ili uwe karibu na Bwana Mtume, ili Mtume akupende, ili uipate shafaa siku ya Kiyama ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi lazima uwapende ahlul baiti wake. Usiungane mkono na wale ambao wanakifanyia uadui kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale watu ambao wamekifyeka na kukidhulumu kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika wanamghadhibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukataka kumfikia Bwana Mtume, ukataka siku ya Kiyama uwe karibu na Bwana Mtume, ukataka siku ya Kiyama ufufuliwe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tusemavyo Allahumma hshurna fi zumrati Muhammadin wa ali Muhammad. Imam Shafi anatuambia na kwamba wahumu ilaihi wasilati, ahlul baiti hawa kuelekea kwa Mtume ndo njia yangu mimi kuelekea kwa Bwana Mtume. Lakini kitu kingine anachokisema al-Imam Shafi anasema arju bihim uta ghadan biyadil yamini sahifati, natarajia kupitia hawa kizazi cha Bwana Mtume, kupitia hawa ahlul baiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama aweze kunipatia sahifa yangu, daftari langu lenye kusajili matendo yangu niliyotenda duniani kupitia hawa bwana kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niweze kupewa kitabu changu kwa mkono wa kulia, ikiwa ni ishara ya kwamba kwa hakika mimi nitaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyosoma ndani ya Qur'ani tukufu kwamba kupewa kitabu chako cha matendo yako kwa mkono wa kulia kitaonyesha ishara nzuri ya kwamba wewe hakika utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingia katika bustani za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika maisha yako inatakiwa uishi siku zote ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kesho siku ya Kiyama uwe miongoni mwa wale watu watakaopewa madaftari ya matendo yao katika mikono yao ya kulia. Na Al-Imam Shafi anasema ili nipewe daftari langu katika mkono wa kulia siku ya Kiyama, natakiwa kuwapenda Ahlu Baiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, arju bihim uta ghadan biyadil yamini sahifati. Lakini Qur'ani kuhusu sahifa ya mkono wa kulia inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema ama yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia, Sahifa ya matendo yake kwa mkono wa kulia, atakuwa na furaha kubwa na atashika kile kitabu chake na kumtafuta kila mtu akisema, haumqra'u kitabia, sasa njooni nasomeni kitabu changu, nimepata kitabu changu kwa mkono wa kulia. Ni kitabu ambacho Imam Shafi anatamani na yeye apewe kwa mkono wa kulia. Na akisema al-Imam Shafi ya kwamba siku ya Kiyama natarajia nipate kitabu hicho kwa mkono wa kulia, lakini kwa kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo njia nyepesi ya mimi siku ya Kiyama kukipata hicho kitabu kwa mkono wa kulia. Kisha aya inasema, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Baada ya kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, utasema siku ya Kiyama, au atasema yeyote atakayepata bahati hii ya kwamba hakika mimi nilijua ya kwamba nitakutana na hesabu yangu, mapenzi yangu niliyoonyesha kwa Ahlul Bait, nilijua siku ya Kiyama nitakuja kuiona faida yake. Mapenzi yangu ya kuhuisha minasaba ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, nilifahamu kwamba siku ya Kiyama nitakuja kuyajua yale mazuri yaliyokuwemo ndani ya kitabu changu inayohusiana na hizo amali zangu zilizokuwa njema. Mapenzi yako ya kukaa na kuwasikiliza habari zinazohusiana na watu watukufu wa kizazi cha Bwana Mtume, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema utakuja kukutana nayo. Fahuwa fi ishatin radhiya, mtu huyo siku ya Kiyama atakuwa katika maisha ya kuridhia. Nasema fi jannatin alia, Mwenyezi Mungu atamweka katika pepo ya juu, atamweka katika bustani iliyokuwa ni ya juu, kutufuha dania. Sasa katika hiyo pepo unayoingia, Allah anasema matunda yake yako karibu sana. Kila tunda utakalolipata ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utalipata, kwa sababu wewe umeshakuwa ni katika watu wa peponi ambao neema za katika bustani za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinakusubilia, na hapo utaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulu washrabu hani'an ma bima aslaftum fil ayamil khaliya, ya kwamba kuleni na kunyweni tena kwa furaha kutokana na yale ambayo mliyatanguliza katika masiku yaliyopita. Kwa hiyo hii ni Imam Shafi anatamani siku ya Kiyama apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia, ili aya hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala azizungumzia sehemu hizi aweze kupata neema zake ambazo Allah anatuahidi katika hii sehemu. Na ndiyo maana anasema kwamba anatarajia kupitia Ahlul Bait wa Bwana Mtume siku ya Kiyama aweze kupata kitabu hicho cha matendo yake kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo Imam Shafi namna hii anatamani kupata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akijua ya kwamba njia rahisi ya kuyafikia hayo yote mazuri hayo ni mimi kuwapenda Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mimi kuwatukuza Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mimi kuwasifu Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana al-Imam Shafi utaona akimzungumzia al-Imam al-Hussein, akimwomboleza kifo chake, akimzungumzia al-Imam Ali bin Abi Talib, watu wakimtuhumu kumpenda al-Imam Ali, yeye anasema mimi sijali wewe hata kama utaniita Shia, mfuasi wa Ahlul Bait, madamu mimi namtawalisha yule mtu ambaye ni khairu imami, namtawalisha yule mtu ambaye ni kiongozi aliyekuwa ni bora. Kwa hiyo sahifa ya maisha yake, historia yake al-Imam Shafi ni mtu wa kuwapenda Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tunajifunza mengi juu ya kuwapenda Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika sehemu yangu ya pili ya maudhui yangu ni kuhusiana na ile lifestyle ambayo tunaisoma kutoka kwa al-Imam Ali bin Musa Ridha, mtindo wa maisha, namna gani unatakiwa kuishi katika maisha ya kidunia. Mwanadamu ni lazima katika maisha yake aishi katika ule mtindo mzuri wa maisha yanayokubaliwa na Uislamu. Kwa maana lifestyle yako, maisha yako unayoishi, mtindo wake uwe unatokana na ile falsafa ya Kiislamu. Kwa maana kwamba unatakiwa uwe ni mwenye kuishi maisha yanayokuelekeza katika kuitilia maanani akhira yako, katika kuikumbuka akhira yako.
Usiiweke dunia katika moyo wako, bali uishi katika moyo wa dunia, uitoe dunia katika moyo wako na uingie katika moyo wa dunia. Namna hiyo utakuwa umeweza kuikumbuka akhera yako. Na hapa tunaposema mtindo mzuri wa maisha ambao tunausoma kutoka kwa Al-Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha, ni wewe daima kuhakikisha unakuwa na sifa iliyokuwa ni bora katika maisha yako. Kwa maana Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha anatufundisha ya kwamba mwanadamu hususan Muislamu mwenye kufata Uislamu halisi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatakiwa siku zote aishi maisha ya kijamii kwa tabia njema, aishi maisha ya kijamii kwa kuwa na muamala mzuri na watu, aishi maisha ya kijamii kwa kutenda mema na mazuri na wema kwa watu. Ni kwa nini mwanadamu anatakiwa kijamii kuishi maisha yaliyokuwa ni bora? Kwani swala haitoshi na kufunga mpaka pia atende wema kwa watu. Ni kwa sababu ya kwamba mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitoshi kuwa ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kuswali tunakufunga, bali pia unatakiwa kuwa na matendo yaliyokuwa ni mazuri, matendo yaliyokuwa ni mema kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa kuishi maisha yaliyokuwa ni bora, maisha ya tabia njema yenye kuridhiwa na Uislamu, kama ambavyo aya tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimesisitiza juu ya kuwa na mtindo mzuri wa maisha, muamala mzuri na watu, na hadithi tukufu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha anaulizwa swali kuhusiana na waja bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana sifa gani? Yani ili niwe ni mja bora wa Allah natakiwa niwe na sifa gani? Al-Imam Ali bin Musa Ar-Ridha anajibu swali hili akisema, waja bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kila wakati ni wenye kutenda matendo yaliyokuwa ni mazuri, lakini baada ya kutenda matendo mazuri wanayafurahia yale matendo mazuri waliyoyatenda, kama ambavyo wafuasi wa shetani wakitenda matendo maovu hufurahia yale matendo maovu waliyoyatenda kumfurahisha shetani. Basi wewe kwa sababu ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfuasi wa Qur'ani tukufu, unatakiwa daima ukatende matendo mazuri na ukayafurahia yale matendo mazuri unayoyatenda. Na Al-Imam Ridha anasema tena sifa nyingine ya waja waliokuwa bora kuliko watu wengine wowote ni wale ambao wanapotenda jambo baya basi haraka hufanya istighfar, humuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Al-Imam Ali bin Musa Ar-Ridha ni wale watu ambao wakati wowote pindi wanapopata jambo jema, pindi wanapopata neema, pindi Mwenyezi Mungu anapowapa riziki, pindi wanapokutana na jambo zuri kutoka kwa mtu, basi huwa ni wenye kushukuru, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru al-khaliq wal makhluq ni katika sifa bora zinakufanya wewe uwe ni mja uliyekuwa bora kuliko watu wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, unawashukuru waja wake, unashukuru zile neema ambazo unazipata kutoka kwa yeyote katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au zile neema ambazo zinakushukia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wowote Al-Imam Ridha anasema wanapopata mitihani, wanapopata mabalaa ya milipuko ya magonjwa, basi huwa ni watu wenye subira na huwa ni watu wenye uvumilivu. Hawakati tamaa kutokana na yale masaibu mbalimbali yanayowakuta, kutokana na yale magonjwa yanayolipuka na kuwatokea katika maisha yao. Huyapokea yote kwa uvumilivu na kwa subira. Imam Ali bin Musa Ridha anasema hao ni waja bora wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema wakati wowote wanapokasirika basi huwa ni wenye kusamehe, ya kwamba si kwamba sasa unakasirikiana na mtu alafu unakaza, yani hautaki, na maana yule mtu kasameheana, mkafuta zile tofauti zenu. Ina maana wewe unakataa kufanya sulhu na ndugu yako Muislamu na hali ya kuwa umeibeba Qur'ani tukufu. Ina maana unaibeba Qur'ani lakini unaipinga, hauendani sambamba na namna Qur'ani inavyokuelekeza. Qur'ani inasema as-sulhu khairun, Kufanya sulhu, mazungumzo ya mapatano na watu ni kheri, lakini wewe unakwenda kinyume na hayo. Kwa hiyo Alimamu Ridha anasema wanapofanya wakati wowote wakakasirika au wakakasirishwa na mtu, haraka huwa ni wenye kusamehe. Kwa hiyo namna hii ndivyo Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha anavyotufunza. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ndogo ambayo nimefanikiwa kuinukuu kutoka kwa Al-Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha akitusisitiza ya kwamba tunatakiwa kuishi vizuri katika maisha ya kijamii. Mtindo wetu wa maisha uwe ni ule ambao ulikuwa ni bora unaoridhiwa na dini tukufu ya Kiislamu. Maisha yetu kwa hakika yakiwa katika hali hii yatakuwa ni sawa na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaidi tuzingatie kuwasaidia wale watu wasiokuwa na uwezo, wale watu wasiojiweza, wale watu wenye kuhitajia msaada wetu tuwasaidie, kwa sababu hakuna msaada uliokuwa ni bora, hakuna sadaka iliyokuwa ni bora isipokuwa ni ile sadaka yako ambayo inatizama ni mtu gani mwenye shida, nimsaidie, mwenye tatizo nimtatulie tatizo lako. Lakini na al-Imamu Ali bin Musa Ridha katika hadithi anasema aunuka lidhaifi min afdali sadaqa, yani msaada wako kwa mtu asiyekuwa na uwezo ni sadaka iliyokuwa ni bora zaidi. Na sadaka, ndugu zangu Waislamu, iliyokuwa ni bora zaidi ni ile sadaka ambayo unaitoa na unadhamiria kumtatulia mtu shida yake na iondoke mara moja. Sio ile sadaka ambayo unaitoa una uwezo wa kusaidia mja wa Allah na ukaimaliza shida yake, lakini hautaki kumsaidia moja kwa moja ili tatizo lake liondoke. Basi wewe utakuwa bado haujaingia ndani katika wale ambao ni wenye kutoa zile sadaka na wakitarajia njia au iliyokuwa ni bora, au wakitarajia mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wakiwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani leo hii mtu nyumba yake mathalani imeanguka, imepelekwa na upepo, imepelekwa na mafuriko, hana pa kulala, una uwezo wa kumsaidia, lakini unakuja katika kumjengea unampatia kitu kimoja. Leo unampatia dirisha moja ili kesho arudi kukuomba na mlango, na ukimpatia mlango haumkamilishii tatizo lake. Namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale watu ambao amewawezesha, ambao wenye kufanya biashara isiyooza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watambue ya kwamba unapomtatulia mtu shida yake na ukaimaliza moja kwa moja, unakuwa umejijengea itibari kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma tuqaddimu li anfusikum, kile mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin.
إلهي عظم البلاء
إلهي عظم البلاء
وبرح الخفاء
وبرح الخفاء
وانكشف الغطاء
وانكشف الغطاء
وانقطع الرجاء
وانقطع الرجاء.
وانقطع الرجاء.
إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء